Hal fi lislami nahsun wa shu'um? Je, katika Uislamu kuna nuksi, kuna gundu? Je, katika Uislamu kuna masiku yaliyo mabaya? Je, katika Uislamu kuna miezi iliyo mibaya? Sikiliza sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema katika Jamiu Tirmidhi, hadithi nambari 1614, katika Sunan ya Abi Daud hadithi nambari 3910, katika Sunan ya Ibni Majah hadithi nambari 3538, hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun. Mtu kuwa na itikadi ya mambo ya nuksi, hiyo ni shirki. Wako watu wakiambiwa shirki wana panic, washaanza kila kitu shirki, kila kitu kufuru, wanakufurisha Waislamu. Babu, hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, sio maneno yangu. Kama yanaumiza fanya, vumilia, ndio haki. At-tiyaratu shirkun, kuamini mambo ya shirki, kuamini mambo ya nuksi ni shirki. Kuamini kuwa kuna ndege ana nuksi ni shirki. Kayasema Mtume Muhammad katika hadithi niliyowasomea katika Sahihu Muslim, hadithi ambayo nimeisoma hivi punde na Bukhari, la adwa, hakuna kuambukizana pasina idhni ya Allah, wala tiyarata, hakuna nuksi wala gundu, na hakuna ndege mwenye nuksi wala gundu, wala hamata, hakuna bundi. Bundi ni kiumbe wa Allah, hakuna aliyemtuma bundi. Ni nyie tu mmeamua kuitikadi itikadi hizo, na Allah kawaelekeza huko huko mwendelee kupotea. Wala safar, wala hakuna ubaya wala nuksi katika mwezi wa Safar mfungo tano, wala nua, na hakuna ubaya katika mwezi, hakuna nyota inayoitwa nau au nua, hakuna. Wala ghul, wala hakuna jini ambaye anawatokea watu na kuwababaisha wazi wazi. Waislamu, nihitimishe khutba yangu kwa hayo yasemayo, kwa hayo yafuatayo. Zama za kijahilia, kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad, ndugu zetu majahilia walikuwa wakiamini ya kuwa kuna miezi ina nuksi, ina gundu. Walikuwa wakiamini mpaka Muharram una nuksi, huu mfungo 4 una nuksi. Walikuwa wanaamini hivyo, na wako Waislamu wanaoamini hivyo. Na walikuwa wakiamini ya kuwa mwezi wa Safar mfungo 5 una nuksi, hawafanyi chochote cha kheri kama ilivyotangulia kusema. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaja kuyavunja kwa maneno na vitendo. Sikiliza sasa vitendo vya Bwana Mtume Muhammad alivyofuta, akavunja, akasambaratisha, akagaragaza fikra hizi za kuamini ya kuwa mwezi wa Safar mfungo 5 una nuksi, una gundu, una ubaya. لما أراد أن يتزوج السيدة خديجة رضي الله عنها تزوجها في 25 صفر بخديجة, mama wa waumini, mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume amemuoa mfungo 5 tarehe 25. Amemuoa Bibi Khadija mwezi wa Safar mfungo 5 mwishoni tarehe 25. Wewe unakataa kuoa na kuozesha Safar, unakwenda kinyume na mtume wako Muhammad, na unadai unampenda, mapenzi ya feki kabisa. Katazame Khadija kaolewa Safar ya 25 katika kitabu kinachoitwa Subulul Huda wal Irshad, juzuu ya pili kurasa 165. Kama hili halitoshi, bal zawaja sallallahu alayhi wasallama ibnatahu alhabiba bintu alhabib Fatima az-Zahra Alaiha wa ala abiha afdalu salati wassalam. Bibi Fatma mtoto wa Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume amemwozesha Sayyiduna Ali. Ilikuwa lini? Mwezi gani? Tarehe ngapi? Mfungo gani? Alimwozesha ndani ya mwezi wa Safar, mfungo 5, ambao wewe unaona huwezi kuozesha wala kuoa. Habari hizi kazitaja Al-Allama Al-Hafidh Abu al-Fida Ismail Ibn Kathir katika sira yake. Katazame sira ya Ibn Kathir inayoitwa Siratu Nabawiyya, mjalladi wa 4 ukurasa 611. Bwana Mtume hakujali kwamba mwezi wa Safar una hivi una vile, amemwozesha binti yake kipenzi Bi Fatma katika mwezi wa Safar ili kufuta itikadi hizi. Waislamu, hakuna masiku yanayoweza kumwathiri mtu wala hakuna miezi inayoweza kumwathiri mtu, na ulichoandikiwa utakipata. Hata nyinyi ambao biashara zenu mnafunga kila Jumanne, Jumanne ndio mapumziko yake, holiday yake siku ya Jumanne, kisa na mkasa, siku mbaya. Siku ya Jumanne sio siku mbaya. Hadithi iliyokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachelea sana, muda umekwenda, ambayo ameeleza kwamba Allah kwa haraka haraka ameeleza kwamba Allah ameumba mchanga, ameumba mchanga siku ya Jumamosi. Allah ameumba mchanga siku ya Jumamosi, yani udongo. Akaumba milima na majabali siku ya Jumapili, akaumba miti na misitu siku ya Jumatatu, akaumba vitu vibaya siku ya Jumanne. Ndio watu wamekamata. Hadithi inasema ameumba vitu vibaya siku ya Jumanne, au kasema siku ya Jumanne ni siku mbaya. Kisha akasema ameumba nuru siku ya Jumatano, na akaumba wanyama wengine wote. Ameumba nuru siku ya Jumatano na akaeneza wanyama wote, na ameumba wanyama wote siku ya Alhamis. Ameumba nuru siku ya Jumatano, ameumba wanyama siku ya Alhamis, amemuumba baba yetu Adam siku ya Ijumaa baada salati al-asri, tena time ya mwisho kuelekea magharibi. Hadithi hii maulama wameikhtilafiana juu yake. Wako waliosema sahih, na ikiwa ni sahih, Mtume hakusema Jumanne ni mbaya, kasema kaumba vitu vibaya. Na hadithi zilizotangulia hakuna nuksi wala gundu katika Uislamu. Na wako waliosema hadithi hii ni dhaifu, na udhaifu wake unakinzana na aya ya Qur'an ambayo Allah anaeleza ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku 6. Na hadithi inaeleza vitu hivi vimeumbwa siku 7. Hesabu: udongo Jumamosi, miti na misitu Jumatatu, udongo Jumamosi na majabali siku ya Jumapili, miti na misitu Jumanne, vyenye kuchukiza Jumanne, udongo siku ya Jumamosi, majabali siku ya Jumapili, miti na misitu Jumatatu, vyenye kuchukiza Jumanne, nuru siku ya Jumatano, wanyama Alhamis, na Ijumaa ameumba baba yetu Adam alayhi assalam. Wakasema ukiangalia haya masiku ni zaidi ya 6. Siku zote Allah kaumba kitu, na Qur'an inasema vitu vyote ameviumba kwa muda wa siku 6. Siku katika hadithi vimezidi, wakasema hadithi hii haikubaliki. Na hata ikikubalika, hadithi haikusema Jumanne ni mbaya. Si Allah kaumba vitamu na vichungu, vichungu kaumba Jumanne.
Ndio waache kufanya biashara kwa kuamini kwamba leo mimi nitapata ubaya. Hauamini tena Allah ndo anakuandikia ubaya na uzuri. Wa bilqadar khairihi wa sharrihi, qadar khairi yake na shari yake hutoka kwa Allah. Na hitimisha khutba yangu kwa hadithi mbili. Hadithi katika Jami'u Tirmidhi kwa nambari 2139, Bwana Mtume anasema la yaruddu alqadaa illa alqadar, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Qadar ya Allah iko aina mbili, kuna qadar inaweza kubadilika na kuna qadar haiwezi kubadilika. Qadar inayoweza kubadilika inabadilishwa na dua. Hakusema pete wala jini wala mganga wa kienyeji. Kama Allah amekuandikia kipato chako wewe ni mzee wa buku, buku mbili, buku mbili unusu, 5,000, yani wewe wekundu wa Msimbazi kwa siku bye bye, hujaandikiwa. Unaweza ukatokea ukawa milionea kwa sababu ya dua, ya Rab nikunjulie riziki. Hakuna razak isipokuwa wewe, hakuna mtoa riziki ila wewe, sitegemei pete wala mganga wala nani. Ya Rab nifungulie biashara zangu, ya Rab mimi nimeitikia wito wako, najituma kutafuta riziki, umesema tafuteni riziki, nipe riziki. Allah anaambia malaika, futeni huyu jamaa atoke kwenye wazee wa buku aende kwenye wekundu wa Msimbazi. Wewe unasema pete, jini, mganga kienyeji anakusafisha baharini, shirki kwenda mbele. Waislamu, kwa kuhitimisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Wa idha sta'anta, ukitaka msaada, fasta'in billah, mtaki Allah msaada. Wa'lam, najua wazi kabisa, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Jua wazi ya kabisa ya kuwa watu wote wakijiorganize wakakusanyika wakunufaisha wakusaidia wewe, hawatokusaidia chochote isipokuwa kile kile alichokuandikia Allah. Na wakikusanyika ili wakudhuru, wa idha ijtama'u ala an yadhurruk, wakikusanyika watu wote wanatengeneza plani chafu wa kuangushe, wa kudhuru, wakufanyizie, hawatoweza illa bishai'in qad katabahu Allahu alaik, isipokuwa kitu ambacho Allah tangia siku nyingi alishakuandikia kwamba kesho panyarodi watakuingilia. Alishaandika long time, na wala sio mipango yao. Cha kufanya nini? Kila asubuhi na jioni soma adhkar, nyiradi, dua alizofundisha Bwana Mtume Muhammad, ambazo ndani yake unamwomba Allah kheri mbalimbali mbalimbali, na unamwomba kukinge na shari mbalimbali.